Wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro amesema kukamatwa kwa Daktari Slaa na Mdude na wakili Mwabukusi hakuhusiani kabisa na mkataba wa bandari, huku akisema wapo watu wengi walikosoa mkataba huo akiwemo Profesa Tibaijuka TLC, na hata wapo watu walifungua kesi kupinga mkataba huo, lakini watu wote hawajakamatwa kwa kuwa walikosoa kwa hekima bila kukiuka sheria. Akiongea jijini Arusha, Waziri Damas Ndumbaro amesema nchi zilizoendelea mtu kuvaa topi au sindiria wakati wa sama, hiyo ni hekima. Sasa Tanzania kufanya hivyo sio hekima na kila mtu atakushangaa. Sasa kosa letu tunataka kutumia hekima za kimagharibi kuzileta hapa kwetu nchini Tanzania. Sisi kwetu kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio hekima. Uchochezi hauwezi kuwa hekima kwetu. Kigawa nchi kwa itikadi mbalimbali haiwezi kuwa ni hekima kwetu. Uhuru wa maoni sio haki pekee ya kibinadamu, kuna haki nyingine ambazo wakati unatekeleza uhuru wako wa maoni lazima uzingatie haki zingine. Kuna tofauti kati ya kauli ya kukosoa na kauli zinazovunja haki za wengine. Kutukana viongozi na kauli zako zikileta makosa ya jinai, uhuru wako unaishia hapo hapo na sisi tunaanza kukushughulikia. Kukamatwa kwa Daktari Slaa, Mwabukusi na Mdude hakuhusiani kabisa na mkataba wa bandari. Kuna watu walikosoa sana mkataba ule na mmoja ni Profesa Tibaijuka, hivi alikamatwa, na hata juzi aliojiwa na vyombo vya habari vya kimataifa akaendelea kukosoa, ila amekosoa bila kukiuka sheria yoyote. TLC walitoa waraka wa kukosoa mkataba huo. Sungusia ndiye anaongoza TLC na yupo hapa. Sungusia, wewe ulimkamata au amekamatwa wapi? Umeshasikia Sungusia amekamatwa. Waliofungua kesi ya bandari kule Mbeya ambao waliiburuza serikali mahakamani, hakuna hata mmoja alikamatwa. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro amesema kukamatwa kwa Daktari Slaa, Mdude na wakili Mwabukusi hakuhusiani kabisa na mkataba wa bandari, huku akisema wapo watu wengi walikosoa mkataba huo akiwemo Profesa Tibaijuka TLC, na hata wapo watu waliofungua kesi kupinga mkataba huo, lakini watu wote hawajakamatwa kwa kuwa walikosoa kwa hekima bila kukiuka sheria. Mwanaume mmoja amelazwa hospitalini nchini Kenya baada ya kujichoma moto katika eneo la Mwembe Tayari, kaunti ya Mombasa, huku chanzo cha kufanya hivyo kikiwa bado hakijafahamika. Video iliyosambaa mtandaoni inamuonyesha mtu huyo ambaye anadaiwa kuwa ni mwanafunzi wa engineering akiwa anajimwagia mafuta kisha kujichoma moto akiwa amesimama kwa juu na kufanya mashuhuda wapige kelele na kuleta taharuki. The Citizen Kenya wanaripoti kuwa mwanaume huyo ambaye jina lake halijafahamika anaendelea kutibiwa kufuatiwa majeraha aliyopata kabla ya kusaidiwa na wasamaria wema ambao walizuia moto huo na kuzima. Polisi Kenya bado hawajatoa taarifa kuhusu tukio hilo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mwanaume mmoja amelazwa hospitalini nchini Kenya baada ya kujichoma moto katika eneo la Mwembe Tayari, kaunti ya Mombasa, huku chanzo cha kufanya hivyo kikiwa bado hakijafahamika. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema haijahusika namna yoyote ile ufungaji Cask Bar iliyopo jijini Mwanza. TRA imesema hatimaye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema haijahusika kwa namna yoyote ile ufungaji wa Cask Bar iliyopo jijini Mwanza. TRA imesema tunaomba wahusika na umma wawasiliane na mamlaka husika juu ya jambo hilo. Itakumbuka mkurugenzi wa manispaa Ilemela Kiomoni Kibamba alitangaza kuifungia The Cask Bar kwa tuhuma za ukwepaji kodi kwa kipindi cha miaka miwili, ambapo alinukuliwa akisema baa hiyo imekwepa kodi ya serikali na kuendeshwa biashara zaidi ya moja eneo hilo. Kiomoni alinukuliwa akisema pia baa hiyo imekiuka masharti ya leseni za biashara, pia imekosa leseni ya biashara za vileo kwa miaka miwili na shida nyingine za kimapato. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema haijahusika na namna yoyote ile ya ufungaji wa baa The Cask iliyopo Rock City jijini Mwanza. Mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila amevunja uongozi wa soko la ndizi la Mabibo na kuwaagiza jeshi la polisi na TAKUKURU kuwasaka watu waliojaribu kumtishia mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba na watumishi wake wa serikali na kutaka kukwamisha mkutano wa DC wa wafanyabiashara uliolenga kutatua changamoto za soko hilo. Akiongea Albert Chalamila amesema watu hao wachache waliopanga pia kuzomea wakati wa mkutano huo ukiendelea kati ya DC na wafanyabiashara hao, kwa kuwa hawataki soko lisimamiwe na serikali kupitia halmashauri, bali wanataka viongozi wa soko waendelee kukusanya ushuru ili wazidi kujinufaisha wao na familia zao, huku miundombinu ya soko ikiendelea kuwa mibovu. Sasa soko hili litasimamiwa na serikali. Mliowafukuza watumishi wangu mkome kama mlivyokoma kunyonya maziwa mama zenu.
Msije mkanichokonoa nikafunga soko hili. Haiwezekani watumishi wa serikali wanakuja hapa, mpumbavu mmoja anasimama kuzuia watu. Nyie mna akili sawa? Unamtishia DC, wewe ni nani na una adabu kweli? DC anakuja hapa na watu wake, kinajinua kijitu kimoja kwa maslahi yake binafsi, unaanza kumzuia DC. Nitakufyatua na nitashughulika na wewe. Nimeambiwa kuna watu wanataka kuzomea, nizomeeni alafu mtaona nimekujaje, na kuanzia leo nimevunja uongozi wa soko hili. Mapema akiongea mbele ya RC Chalamila, DC Hashim Komba amesema nilimtuma mkaguzi wa ndani afanye mahesabu. Ilibainika kwa mwaka mmoja wa fedha milioni 517 zilikusanywa, lakini mkaguzi akashindwa kupata uthibitisho wa zilipo milioni 47. Nikaandaa mkutano na kitengo na kuja kutoa majibu, kimeniletea shida, naonekana nimetia nongwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila amevunja uongozi wa soko la ndizi la Mabibo na kuwaagiza jeshi la polisi na TAKUKURU kuwasaka watu waliojaribu kumtishia mkuu wa wilaya huyo Hashim Komba na watumishi wengine wa serikali na kutaka kukwamisha mkutano kati ya DC na wafanyabiashara hao uliolenga kutatua changamoto za soko hilo. Ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam imeweza kuitandika klabu ya Mtibwa Sugar goli 4-2. Simba Sports Club katika msimu wa mwaka 2023-2024 imeanzia ugenini katika mechi yake ya kwanza na huko Morogoro na kumtandika Mtibwa Sugar katika uwanja wake wa nyumbani. Magoli ya Simba Sports Club yameweza kufungwa na mchezaji anayetokea katika taifa la Kongo, Jean Baleke alifunga goli la kwanza, huku goli la pili likiwekwa na mchezaji anayetokea katika nchi ya Cameroon, huyo ni Onana. Goli la tatu limewekwa kimiani na mchezaji mwingine aliyesajiliwa msimu huu wa 2023-2024 Fabrice Ngoma, ticha wenyewe wanamuita mtaalamu wa pasi, ameweza kufunga goli hilo kwa kutumia njia ya kichwa. Goli la nne la Simba Sports Club limeweza kuwekwa na Mamba Lusaka Clatous Chota Chama aliyeipatia Simba Sports Club goli hilo la nne na kutimiza magoli 4-2 kwa Mtibwa kuambulia goli mbili. Simba Sports Club wenyewe waliweza kukusanya pointi hizo baada ya mechi ngumu iliyochezwa katika Manungu katika uwanja wa Mtibwa Sugar huko Morogoro.